Barabara. Hii ni Pafenga Media Online. Jina langu ni Wallace Shunda. Ukipenda unaweza kuniita Zungu Poli. Kipindi hewani ni harakati za sanaa na msanii. Na leo nipo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi hapa, Chamazi kanisani. Na nimekuja kutembelea katika crew nzima ya King Media. Kwa hiyo wapo wasanii, kuna changamoto nyingi sana katika makambi, na leo utaweza kuzijua changamoto mbalimbali na namna gani jinsi ambavyo watu wanafanya ufanisi wao wa kazi hususani wakiwa kambini. Ungana nami. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kama kawaida.
Baridi.
Unaitwa nani?
Naitwa Apo Baridi Master.
Katika hii King Media hapa, yani katika hili eneo la kambi, wewe upo kama nani?
Kama msanii dingi.
Upo kama msanii wa kuimba, msanii wa kuigiza au msanii wa aina gani?
Msanii wa kuigiza.
Msanii wa kuigiza.
Yeah.
Unaonaje yani harakati za hapa za kushuti, kwamba mazingira ya hapa kiujumla yani yapoje?
Mazingira hapa freshi kwa sababu wasanii tuna ushirikiano, jambo letu, jambo la pamoja, jambo lako, jambo la pamoja, kwa sababu tuko hapa tu kuna wingi, tunafanya kazi.
Kazi zinaenda?
Kazi zinaenda, tunamshukuru Mungu.
Tunafahamu changamoto mbalimbali hususan katika makambi ambayo zinatokea. Labda kwako ni changamoto ipi ambayo unaiona kubwa katika kambi?
Changamoto sio changamoto kubwa sana kwa sababu ukiwa kambi tofauti na nyumbani. Kambi ni kambi, nyumbani ni nyumbani. Kwa sababu kuna wingi wa watu wengi. Unaweza ukakuta wengine hawajazoea kukaa na watu wengi. Umeelewa? Washazoea kukaa wao kama wao. Hiyo ni mojawapo ya changamoto, na kuna tabia, kila mtu ana tabia yake anapotoka nyumbani na kuja kambi, kila mtu ana tabia yake.
Kwa hiyo namna moja ama nyingine mazingira yote kwa jumla yako fresh.
Yapo fresh kabisa.
Bwana poa, mimi naomba nikuache na tano nzito hapa.
Au sio?
Basi fresh.
Baridi.
Bado naendelea kusonga pembezoni hapa namuona bibi ameketi kwa mbali. Bibi, heshima yako. Bibi anafurahi. Unafurahi nini? Umeshiba nini ugali wa kambi?
Ugali wa kambi nimeshiba.
Unaitwa nani bibi?
Naitwa Batuli Asmani Rwambo, jina langu la sanaa naitwa Bichaka.
Asante Bichaka. Bichaka, bila shaka au kupepesa macho nadhani wewe ndo mtu mzima kuliko wote hapa, si ndivyo?
Ndio.
Katika mazingira kama haya ya kambi, mtu mzima ukikaa na vijana, kuna changamoto ipi ambayo inaweza kafanyika kwa kijana ukiwa kama mtu mzima unaona hapana hii si sawa?
Changamoto ipo, lakini kwa vile mimi mtu mzima lazima kidogo nawarekebisha rekebisha pale wanapopotea, mimi nawaweka sawa.
Asante. Na umeshashuti kazi ngapi mpaka sasa?
Ama hesabu haina.
Mahesabu haina. Zinaenda au sio?
Zinaenda.
Ni msanii gani ambaye ukikaa, maana kuna mabibi wengi wa mama wazuri ambao wapo kwenye tasnia wanafanya vizuri. Unasema huyu siku moja nitakuja kufanya naye kazi na atauona moto wangu.
Mwenzangu majina siwajui.
Majina huwajui, ila mambo yanakwenda, au sio?
Mambo yanakwenda. Nikiletewa nitacheza naye.
Bwana sawa, asante sana bibi Chaka. Blaza, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana mimi naitwa Nadiri hapa.
Unaitwa Nadiri. Kwenye kambi hii wewe ni msanii, director, storywriter ama nani?
Mimi ni msanii.
Wewe ni msanii. Umetokea hapa au umetokea Zanzibar? Maana nikisikia lafudhi yako kama ya Zenji.
Mimi natokea Zanzibar mzee mwenzangu.
Kwa nini Zanzibar? Kwa nini Dar? Kama Zanzibar kuna sanaa huku ipo, ama huko Dar es Salaam kwa unaweza ukalielezea kidogo?
Jambo kubwa ni connection mzee. Kwa sababu unaambiwa nyumbani peke yako hapawezi paka kutosheleza. Lazima utafute na sehemu nyingine ujaze na vitu mradi nyumba yako iwe kubwa. Yeah.
Utofauti upoje ufanisi wa kazi ukiwa Zanzibar na hapa Dar es Salaam katika maandalizi mazima ya production mpaka kufikia kwenye kushuti?
Mimi niseme kwamba ni kawaida kubwa ni labda ukija kwa upande wa Dar, mimi kutoka Zanzibar ni kujuana tu na wasanii wengine na kukuza connection zangu.
Asante. Unaizungumziaje soko la industry, yani DVD, yani kwa ujumla?
Soko kiukweli bwana ni gumu, lakini Tukiamua kulifanya liwe laini, tuna uwezo wa kulifanya hivyo. Kubwa ni kufanya tu kazi nzuri. Yeah.
Asante. Nimeulizia baadhi ya changamoto, kwa hiyo nyingine nilikuwa napewa, nyingine sijapewa ipasavyo. Labda uniambie kuna changamoto gani ambazo zinawakumba wasanii mkiwa kambi, unasema hii bwana, hapana, hii ni ngumu zaidi kwangu.
Mimi niseme changamoto tukiwa kambi ni kuamka muda mwafaka.
Yaani muda mwafaka mnakuwa mwamke.
Na tuko eneo la kambi, wasanii wengi wanakuwa wanalala muda ambao wanatakiwa kushuti. Kwa hiyo mtu utamkuta anaamka saa 5, saa 4, alikuwa alitakiwa kushuti saa 12. Hiyo ndio changamoto ambayo inatukumba sana.
Nasikia labda kwenye kambi zenu labda kweli mapenzi yanachangia kuharibu, maana kambi nyingi zinakufa kwa sababu hilo swala. Je, vipi kwa upande wenu hapa?
Mapenzi official huwezi kuyazuia sehemu yoyote ile, na ndio maana hata Mungu akaeka pepo, baada ya kuweka pepo akasema kutakuwa kuna wanawake. Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezi kuzuilika. Kikubwa ni mtu mwenyewe kujitambua. Ajue kwamba kuna kazi na kuna maisha mengine tofauti na kazi. Yeah.
Asante Bwana Nadil, nikushukuru sana bwana.
Asante pia Bwana Shunda.
Asante. Naam, bado tunaendelea na mazingira mbalimbali katika kuweza kuchukua mahojiano ya hapa na pale. Nimezungumza na baadhi ya wasanii katika King Media Crew, lakini bado sijazungumza na madirector, sijaongea na producer pamoja na ma-DOP wengine. Kwa hiyo usichoke, endelea kuwa nami kwa ajili ya hili. Jina langu ni Wallace Shunda aka unaweza kuniita Zungu Poli. Asante, tupo pamoja.
Kila tunapoamka asubuhi, mwanadamu anawaza kumiliki mali,
Sewe mbande gari 300 hapo mbele, ngoja pande.
lakini kifo kinawaza kumiliki mwanadamu. Shida, matatizo humfanya mwanadamu kuingiwa na tamaa ya kutaka kumiliki pesa hata kwa njia ya masharti.
Aya, tulikuwa nje na sasa tupo ndani. Tunaona baadhi ya wasanii hapa. Samahani, dada habari yako? Sister. Sister. Dada. Dada. Samahani kidogo, nyanyuka. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi mzima.
Mzima.
Mbona umelala dada yangu? Vipi, unajisikia vibaya ama
Nimechoka.
umechoka? Mi naitwa Wallace Shunda aka unaweza ukaniita Zungu Poli. Hiki ni kipindi cha harakati za sanaa na msanii, kwa hiyo tunatembelea mazingira ya kambi kama hapa.
Mm.
Wewe ni msanii?
Ndio.
Maana tumekutana na wasanii wengi lakini hatujaona ma story writer, ma director ama nini. Kwa hiyo ni msanii.
Humo ndani wapo.
Ya? Wapo.
Ndio.
Sasa dada nani unaitwa?
Rosemary.
Dada Rosemary.
Mm.
Pengine labda kuna changamoto gani ambazo zinawakumba kwenye hii kambi ambayo unasema hii labda ingefanywa hivi kidogo ingekaa sawa, hii haiko hivi kwa ujumla?
Changamoto kwenye upande wa production wa wasanii.
Kuna upande wa production na wasanii kwa ujumla.
We are very lazy.
Lazy.
Yeah, yani tunafanya kazi slow kwenye upande wa production.
Kwa hiyo nini kifanyike kwamba muongeze juhudi ama?
Wanahitajika waongeze juhudi kwa sababu wenyewe ndio wenye project. Wamepanga schedules, hii kazi inatakiwa kufanywa baada ya siku 2 au after siku 2. Kwa hiyo inatakiwa waende kulingana na schedule. Yeah.
Basi dada Rozi, kuna changamoto ya mapenzi katika masuala ya kazi. Je, kwa upande wenu huku yapo au hayapo?
Kiukweli hiyo sidhani kama ni changamoto kwa sababu almost kambi nyingi mapenzi yapo.
Au yapo kila sehemu? Hata uraiani
Yeah, mapenzi yapo. Yapo hata mitaani pia. Kwani wewe hauna mahusiano?
ninayo,
Sasa yanakuaffect chochote kile.
inategemea,
Yeah. Na hapa ni hivyo hivyo.
au sio?
Ndio.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako kwa sababu bado tunaendelea kutembea tembea kuangalia mazingira ya kambi kwa ujumla. Ni katika lengo la kupeana moyo na kujenga na kuisukuma gurudumu zima la tasnia. Kwa hiyo mimi nadhani tupo pamoja sana, au sio?
Sawa sawa. Sawa, asante.
Uko hapi lakini chakula kinapikwa?
Happy. Fact.
Mnashiba au sio?
Kabisa. Eh.
Bwana, huyu ni dada Rozi. Bado tunaendelea kusaga mita, kusonga mbele. Pia naona sister yuko pale. Sijajua tumfate. Follow me, nifuate. Dada, habari yako? Mambo vipi? Habari yako?
Salama.
Safi. Naitwa Wallace Shunda, ni mtangazaji wa Pafenga Media. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kipindi cha harakati sanaa na wasanii, tunatembelea mazingira ya kambi kwa jumla. Kwenye kambi hii wewe ni msanii, songwriter ama ni director?
Kwenye kambi mimi ni msanii.
Ni msanii.
Yes, na pia nasaidia saidia kidogo kiasi chake kudirect.
Okay, umefanya kazi ngapi mpaka tangu sasa umefika?
Mpaka dakika hii hapa nimeshafanya kazi tatu.
Kazi tatu.
Yes.
Nafahamu King Media ni kampuni kubwa sana, kwa hiyo kwa uendaji wa kazi mimi nadhani unakwenda vizuri. Je, vipi wasanii katika kujituma kwenu kuhakikisha kila mmoja anatoka kwa nafasi yake na kipaji chake? Kwa hiyo unajiandaa vipi kwa?
Mimi kama mimi najiandaa kwa lolote ambayo inaweza kutokea, kwa sababu mimi siwezi pasipo mtu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo mimi nasubiri mtu atakayeniongoza mimi basi nitaongozeka.
Basi sawa. Chengine labda kuna makambi mengi tunasikia hiki mara kile. Je, kuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikamfanya mtu asifanye vizuri katika kazi au ikapelekea kuharibu?
Mimi ninavyoona changamoto kubwa katika masuala ya makambi ni za kawaida. Siwezi kusema kwamba ni kubwa sana, japo tunaweza kuzifanya zisiwepo katika makambi. Yes, kwa hiyo naweza labda kuwashauri tu wasanii wenzangu, director mpaka na hivyo kwamba hii changamoto tuifupishe. Yes.
Basi sawa, asante sana na kuelewa. Nadhani majibu mengi pia yako kwa producer na madirector pia wao wanakusema. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante. Bado tunaendelea kusaga misa, lakini kama ukiangalia nyuma yangu kuna crew pale ambayo ipo, nadhani wale ni DOP.
Sasa ili ni sharaiti la mwisho.
Kila mtu atakayetumia pesa mama anakufa.
Amekufa.
Asiyosikia la mkuu huvunjika guu.
Hivi mnajua mna hatari nyinyi? Hapumui.
Nyinyi hamna pesa nyingine tubadilishane?
Matatizo yanatokea kwa sababu ya ujinga wa mwanamke wangu.
Kanunua sumu ya panya. Nipe mimi ninywe. Sishachoka mimi.
Kwa hiyo ipi ambaye naua haraka?
Yaani unaona ile uzidi bei hapo ndio inaua fast.
Hii kesi ya mabaria, we baria. Toka bwana mzee, usituchanganye sisi.
Hauwezi.
Sio wezi.
Achaneni nao. Ila siku nyingine kuweni makini.
Ya mwanamke lake jiko, kambi watu waweze kushuti bila kula. Na leo nimefika mpaka sehemu ya jiko, namwona dada mmoja mrembo yuko peke yake akiandaa mboga. Nadhani huu ni mchicha, bila shaka ni mchicha. Dada, mambo vipi? Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Ndasa.
Unaitwa?
Ndasa.
Ndasa. Wewe kwenye kambi ni msanii, ni director au ni chief kuka? Wanaita chief au sijui malikia kuka, I don't know. Wewe ni nani?
Mimi ni msanii tu kama wasanii wengine. Lakini kusaidia kazi za jikoni kama hivi ni wajibu wangu.
Labda kwa kazi hizi za jikoni, labda wewe ni mfanisi peke yako au huwa mnapeana zamu katika shughuli kama hizi?
Tunapeana zamu.
Mnapeana zamu. Kwa hiyo leo ni zamu yako. Kwa ukianza asubuhi, mchana mpaka usiku, si ndio?
No. Bana, maswali mengine ni siri ya kambini.
Maswali mengine ni siri ya kambini. Je, hatupaswi kujua kwani ni mambo mabaya?
Sasa of course nimeshasema tunapeana zamu. Kwa ninapofika mimi hapa ina maana kuna mtu mwingine tena atapika.
Samahani kidogo, nyanyuka basi. Una mpenzi hapa?
Wapi?
Hapa kambini.
No.
Mapenzi haruhusiwi ama ni hali yako kwamba hauna?
Ni hali yangu tu kwa sababu mimi tayari na mtu wangu.
Unahisi ukichanganya mapenzi na kazi labda unaweza ukaharibu ukaegemea sehemu moja nyingine ikapwaya?
Sio kweli.
Ila ni maamuzi tu.
Yes, ni mtu mwenyewe tu kujitambua.
Basi nikushukuru sana, endelea na mapishi dadangu. Na bado tupo kambi, harakati zinazidi kuendelea, tunapita chumba hadi chumba. Tunaingia hadi jikoni, tutaingia hadi room ya maeditors mbalimbali. Hii ni King Media, kambi ipo hapa Chamazi kanisani. Kwa hiyo wasanii wapo wengi sana na nimepata calls kwamba wengine wamechomoka wanarudi baadaye kwa sababu wasanii wanashuti kulingana na schedule. Tuendelee. Naam, nyumba nzuri kweli kweli, wasanii wana raha, wamejiachia. Nyumba ina tiles, ya ina gypsum, kwa hiyo wanaishi maeneo ambayo yako safi na salama. Tunaingia editing room na hapa tunamwona ye, huyu ni Bwana Chingiri. Artist pia ni director, pia ni editor. Bwana Chingiri, mambo vipi?
Kama kawaida mzee.
Safi, uko poa?
Bomba.
Naona vidole vinaongea hapo kwenye mashine, si ndio?
Bwana, tunaendeleza harakati za mtu mweusi.
Bwana, kwenye pitapita yangu nimekutana na wasanii tu, nimehojiana nao, lakini sijabahatika kupata wasanii kama wewe ama editor pamoja na director.
Naam.
Unaonaje changamoto ya kazi kwa ujumla yani?
Changamoto za kazi zipo. Changamoto za kazi zipo. Sometime unakuta yani na edit labda vitu, sometime unakuta hizi ni mashine unajua. Kwa hiyo unaweza ukaweka material yako afu at the same time ukakuta vime evaporate, yani havipo, hamna kitu chochote.
Havipo.
So unakuta ni changamoto inakulazimika tena mtu urudi tena location tena ushuti tena. Yani kitu ulichokishuti ukishuti tena. Either unaweza ukarecover, then after that kama umeshai edit yote ukarudia tena kuedit.
No? Mtihani kweli kweli.
Umeona changamoto?
Mimi nafahamu kwamba msanii anapikwa akiwa editing pale.
Yeah.
Editor ndio anamtengeneza msanii.
Hakika.
Kuna changamoto gani za wasanii katika wakati unao edit? Kwa hiyo wanaenda sawa na download au shida inakuwa wapi?
Shida inakuja moja. Kuna unakuta sometime hatutumii yani mfumo wetu wa ushutiji au wa udirect hautumii script.
Ni free download.
Ni free dialogue. So unakuta ile shot ya wide mtu kazungumza vingine. Ikija shot ya close up anazungumza vingine. Sasa wewe inakuwa vigumu sasa, ina maana wewe uanze sasa kutengeneza maneno yako. Yaani ina maana wewe unawaumbisha wao maneno ambayo wewe unayataka yawe sahihi. Kwa hiyo anaweza kaongea hivi, lakini kwenye shot kaongea hivi, lakini ukachukua neno moja la kwenye wide, ukachukua moja la kwenye shot ukaunga. Lakini hiyo inakuwa vigumu kwa sababu unatumia akili nyingi ufanyeje ili kazi iende. Either urudi location basi ukashuti tena ambayo yenye script.
Kwa hiyo ipo haja ya wasanii kufanya rehearsal pia kabla ya kushuti, si ndio manake?
Hakika. Yaani ipo haja hiyo ya wasanii kufanya kwanza rehearsal, wapige rehearsal, wapige rehearsal, ina maana wanajijenga. Wanaendelea kujijenga kwamba kama hapa nilizungumza neno hili, basi nikae kwenye hii key yangu.
Nafahamu mazingira ya kambi na wasanii kwa sababu kambi yenu pia ipo mazingira ya uswahilini.
Yeah.
Je, raia ambao mpo nao hapa mmewazunguka, je, mnaishi nao vipi yani kwa ujumla?
Ujue changamoto ya wasanii wakikutana, yani hata kama kuna wazee, yani kuna watu ambao wamekuzidi umri, ila wanavokutana wanakuwa katika rika moja, yani wote unawakuta kama rika moja. Sasa kama kambi imezungukwa na baadhi ya raia, vile vitendo ambavyo wanafanya wasanii, unajua wasanii mtu sometimes wanaweza wakapiga kelele tu, wanafurahia, yani zile zipo. Sasa unakuta labda nyumba ya jirani kuna mgonjwa, umeona? Wanakelekwa wale majirani, yani hawajui kilichokuwepo, yani hawajui kilichokuwepo ndani ya wasanii. Sasa unaweza leo ukamrekebisha, bwana huku nyumbani kwetu kuna mgonjwa, kesho kashasahau, wanaendelea tena.
Ndio.
Yani wasanii ndo wapo hivyo, yani changamoto zao na wao zipo hivyo.
Tukipita kwa mashabiki wanasema kwamba kuna mambo mengi sana yanajirudia, kwamba filamu zinazotoka zinajirudia. Mimi nafahamu kwamba jamii ina vitu vingi sana ambavyo vinavikumba kwa hivi sasa. Kwa hiyo mmejiandaa vipi katika stori zenu katika kuhakikisha zinawagusa jamii?
Kwanza idea zinafanana. Idea. Hakuna idea ambayo mtu ataitengeneza leo isifanane ikawa mpya, yani hakuna.
Ikawa mpya.
Ila tu tunatofautiana nini? Tunatofautiana kwenye utendaji na vile wewe director au DOP au mtu yoyote unavoshoot, yani unavoshoot sinema yako ndio inatofautiana na mtu mwingine. Ila mwingine anaweza kuambia ile idea kama ya movie fulani hivi. Lakini ila wamecheza tofauti. Umeona? Ila idea huwaga zinafanana siku zote. Kwa hiyo hatuwezi leo mimi nikakaa nikasema ngoja leo nitengeneze idea mpya leo. Hakuna, watu walishafanya maapocalypto huko, watu walishafanya madege.
Kwa hiyo cha msingi ni ubunifu na kuboresha.
Ubunifu, yani ina maana wewe unafanya movie ambayo inafanana na msanii fulani labda nje ya nchi. Sasa wewe unaboresha nini? Yani unakitia nini pale ili mwingine anavyoangalia aone ni kipi.
Kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea labda hususan kwa ma producers au ma directors wakiwa wa kiume, hasa kwa wasanii wa kike. Wengine wanampa nafasi mtu hadi atoe rushwa wa ngono. Je, hivi kwa upande wenu hapa vipi? Hicho kitu kipo au hakipo?
Hicho kitu ni hulka ya mtu kwanza. Naweza nikazungumza hivyo. Ni hulka ile ya mtu ambaye imejijenga katika nafsi yake. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda producer huyu au director huyu amtoi msanii wa kike bila kufanya naye kitu fulani. Yaani hiyo ni hulka yake yeye. Unaweza kukuta mtu mwingine amtoi msanii yoyote au amtoi msanii wa kike bila kupata hela. Hiyo ni hulka yake yeye. Umeona? Yeah, yani issue nzima ipo hivyo, ni hulka ya mtu. Kwa hiyo siwezi nikasema hapa ipo kwenye kambi yetu au kwenye kambi fulani ipo, kwenye kambi fulani ipo au hapa haipo, yani hivyo, yani ni hulka.
Ya mtu. Je, ulishawahi kusikia kwenye kambi hii?
Hapana.
Haujawahi. Kwa hiyo labda hakuna.
Sijawahi kusikia. Hakuna.
Basi sawa, mimi nikushukuru Bwana Chingiri Mlevi. Wewe ni msanii mkubwa sana, maana filamu yako ilienda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulifanya ile kazi chini ya King Media, si ndio?
Yeah. Chini ya King Media.
Basi nikushukuru sana. Mimi mtangazaji wako ni Wallace Chunda na kipindi hewani ni harakati za sanaa na msanii. Na leo tupo katika King Media. King Media tumetembelea kambini kwao kupata mawili matatu, kujua wanaishi vipi, nini kifanyike, nini kiongezeke, nini kipunguzwe. Endelea kuwa nami, bado tupo kambini.
Tajiri ndio umepatikana kweli.
Pesa kama hizi za namna hii zipo. Kinachotakiwa pale usivunje sheria tu.